Biblia inasema kama wamekushinda waendao kwa miguu, utawaweza wanaokimbia na farasi? Kama meza za duniani zimekushinda, utaiweza meza ya mbinguni? Kuna meza ambayo Mungu alitaka akuweke tangu mwaka 2024, lakini kila akikuangalia anakuona bado hujajiandaa vya kutosha kuikaa kwenye ile meza. Anakupa muda mwingine tena. Wewe unasema maombi yangu yanachelewa kujibiwa. Mungu anasema nakupa tena muda wa kujiandaa ili uweze kukizi vigezo vya ile meza. Nataka nijibu swali moja. Kwa nini ni Mungu anayeinua wanyonge kutoka mavumbini? Kwa sababu yeye ndiye anayefahamu sifa za meza anapokupeleka. Jirani yako akiinuliwa leo, ni Mungu ndiye anayejua kuwa huyu amekizi vigezo vya meza ninayompeleka. Wewe uko hapo kwa sababu anaendelea kukupa nafasi ya kujinoa zaidi, ya kujiandaa zaidi, ya kujifua zaidi, kwa sababu anaona kwa sifa ya meza anayotaka kukupeleka, kwa vigezo hivyo bado. Na ndio maana katika kutusaidia hiyo, kanisa likaachiwa Roho Mtakatifu, kwamba yeye anatusaidia katika kuomba kwetu. Roho Mtakatifu akusaidie kuomba sawasawa na meza unayotarajia kupelekwa. Na Roho Mtakatifu akusaidie unapokuwa mavumbini uweze kujiandaa sawasawa na meza unayotarajia kupelekwa. Kuna wengine wenu hapa, meza ambazo mnatakiwa kupelekwa zinawadai muwe mnajua Kiingereza, na unasikia msukumo wa kujifunza Kiingereza, ila kila siku unaahirisha. Mwambie jirani, unaahirisha meza. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani kwangu na kikombe changu kinafurika. Hiyo kila mtu anataka, lakini meza kuna kitu inadai. Kuna kitu Mungu alitaka ujifunze tangu miaka 3 uliopita, ambayo hiyo meza angekuketisha mwaka jana. Mpaka leo hujajifunza hicho kitu, unapuuzia. Alafu kwenye maombi bado unarudi, Mungu niketishe kwenye ile meza. Mungu anakuambia, si Zaburi 23 unasema waandaa meza mbele yangu. Meza imeshaandaliwa. Shida ile meza ina shida moja, kuna kitu inadai na wewe una. Nimeweka msukumo ndani yako ya hicho kitu ambacho meza inadai. Fanyia kazi hicho. Ukiweza kukifanyia kazi, utafupisha kipindi chako cha kuwepo mavumbini. Utakwenda kupelekwa kwenye meza. Usiseme kwamba watu wamenifanyia fitina nimeshindwa kupelekwa kwenye meza anayotakiwa. Mimi nitakiwa niwe mbali bila mtu fulani, ndugu zangu, wala wachawi sio ndugu zako. Biblia inasema Mungu mwenyewe kwa mkono wake humtoa mnyonge mavumbini. Mungu atume malaika Gabrieli, atume malaika Mikaeli, wala atume watumishi wake. Mungu kwa mkono wake humtoa mnyonge mavumbini. Tena anasema na kumketisha pamoja na wakuu. Ni Mungu mwenyewe. Tuache kutafuta visingizio wapendwa. Tumuombe Mungu atusaidie tujiandae sawasawa na meza tunayotarajia kupelekwa. Haujachelewa kwa sababu ya fitina za watu. Haujachelewa kwa sababu mkuu wa anga la Morogoro ameinuka. Hajainuka chochote, hamna kitu. Umechelewa kwenda kwa sababu maandalizi yako bado. Meza inadai sana. Meza inadai. Meza inadai.